Wakati naomba tusimame sasa kwa heshima tunapoenda kumleta baba yetu, mwangalizi wetu, kiongozi wetu, mlezi wetu. Mpigie tu Bwana Yesu makofi anapopanda madhabahuni.
Nawasalimu katika jina la Yesu huku tumesimama. Nawasalimu katika jina la Yesu. Ni heshima yangu kwanza kumshukuru Mungu amenipa nafasi ya kuwepo hapa kwa asubuhi hii kufungua kipindi cha kambi hii za vijana. Namshukuru sana Mungu ambaye amenisaidia. Bila kupoteza muda, na rejelea shukrani za mkurugenzi wetu Mchungaji Shafran Israel Behoe, ambaye kwa niaba ya kamati amshukuru walimu wenzangu wengine ambao wapo hapa. Mzee Beni namfahamu miaka mingi zaidi ya 10 na kitu, ana kitu sana kwa ajili ya vijana, lakini mzee wetu pia ambaye tumeendelea kumwonja tukaona utamu wake, mzee wetu God Chance, nampenda sana, napenda unyenyekevu wake, napenda vile ambavyo anapenda kuishi kwa haki, kwa kunyooka. Ninalo neno la ufunguzi, natamani nisome huku tumesimama, then tutakaa. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 4. Mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 4. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Neno la Mungu linasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwepo wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukajaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Tuombe. Na kushukuru Mungu uliyenipa nafasi hii kwa ajili ya kufungua kambi ya vijana kwa ujumbe mfupi asubuhi ya leo. Nijalie kusema na watumishi wako hawa ambao nawapenda sana maneno yako. Yale maneno uliyoweka ndani yangu nikasumbuka sana usiku hata nikakosa usingizi. Mungu wa majeshi, naomba yaachilie kwa watu wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe. Tuketi. Ujumbe wangu mfupi ambao nataka niseme kwenye ufunguzi huu ni unasema mambo mawili muhimu sana kama unataka utembee au uishi na mtembeo wa Roho Mtakatifu. Mambo mawili muhimu sana. Haya mambo nimeyatafakari mno. Kama unataka udumu na mtembeo mkubwa wa Roho Mtakatifu, maisha yako yawe na viwango vya Roho Mtakatifu kila wakati. Mambo mawili tu. Yale mambo yamezunguka sana kwangu, yamezunguka mno, yamezunguka kwa lugha ya Kiswahili na ya Kiingereza kwenye moyo wangu. Mambo mawili ya muhimu sana. Na wewe unayenitazama mtandaoni na mnaongea na vijana wako, vijana mnachipukia kihuduma, mnataka kumtumikia Mungu. Na wakati mwingine mkisoma historia ya baba zenu waliotangulia, mnaangalia jinsi walivyotembea na mtembeo wa Roho Mtakatifu, na mnatamani ile hali ingekuwa kwenu. Nami ni miongoni mwa watumishi vijana, lakini nimeshatumika miaka zaidi ya 30 sasa. Pengine mimi nitatoka, lakini nyinyi vijana mtaendelea na kazi. Haya mambo nime Yako umuone Mungu akitenda mambo makubwa. Yuko mtu atakwambia matatu, atakwambia manne, atakwambia 10. Mimi nimeyaweka mambo mawili muhimu kupitia mistari hii. Mahali hapa tumesoma ni mahali panapotuonyesha mtembeo usio wa kawaida wa kwanza wa Agano Jipya. Katika Agano Jipya, huu ndio mtembeo wa kwanza. Kama kuna mahali nguvu ya Mungu iliwahi kushuka kivingine na kwa uwezo wa ajabu, na dunia ya wakati huo ikashangaa kwa mara ya kwanza katika Agano Jipya, ni Matendo ya Mitume sura hii ya pili. Pana mambo ya kipekee sana, mambo ambayo yanatusaidia hata kujenga doctrine kwamba kila aliyejazwa Roho Mtakatifu, nisikilize, kila aliyejazwa Roho Mtakatifu lazima atuonyeshe miongoni mwa mambo yaliyo kwenye hii Matendo ya Mitume sura ya pili. Hakuna mtu ambaye amewahi kujazwa Roho Mtakatifu alafu haya yaliyotokea hapa mojawapo isiwepo. Kama likiwa halipo, huyo Roho Mtakatifu ni manyaunyau. Lakini Roho Mtakatifu unayemfahamu lazima miongoni mwa ishara ziwe hizi zilizotokea hapa kwenye Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa nne. Sasa mambo hayo ni yapi? Namba moja, kama unataka kuishi na kuwa na mtembeo wa Roho Mtakatifu usio na ukomo, ni lazima uwe mtii. Hebu mwambie jirani yako, lazima uwe mtii. Lazima uwe mtii. Na kinyume chake, kukosa kutii kumeondoa mtembeo wa Roho Mtakatifu. Wako watu walitembea na nguvu za Mungu za ajabu. Wako watu walitembea na uwezo wa Mungu wa ajabu hata hapa nchini Tanzania. Lakini walipopunguza utii, ule mtembeo ulianza kupunguka kama sio kuondoka kabisa. Mgeukie jirani yako, mwambie utii ni miongoni mwa sababu kubwa za mtembeo wa nguvu ya Mungu kwenye maisha yako. Mungu atembee na watu wenye kiburi hata siku moja. Hata kama alikupointi anataka kufanya na wewe kazi kubwa, anapoona elementi za kiburi tu, elementi za kujiinua, elementi za kutokusikiliza, anakuhama. Haya yaliwahi kumkuta Sauli, akafikiri Mungu atapenda sadaka kuliko utii. Akaambiwa kutii ni bora kuliko sadaka. Na niwakueleze, utii kwa lugha ya Kiswahili ni utii tu, lakini kwa lugha ya Kiingereza kuna utii unaitwa submit na utii unaitwa obedient. Tunaupa namba moja utii unaoitwa obedient kuliko submit. Kwa nini? Obedient ni hali ya ndani ya mtu ya kumtii anayeona ni muhimu ampe heshima pasipo kulazimishwa. Submit kama neno linavyojieleza ni utii wa shuruti, kwamba utake usitake lazima ufanye. Na obedient kwenye mafundisho tunasema huo utii unafaa uwe kwa mwanamke, kwa mume wake, anatakiwa awe na aina ya utii unaitwa obedient. Yaani anamheshimu mume wake kutoka ndani, sio kwa kuogopa mangumi, hapana. Kutoka ndani anasikia kwa nini simtii mume wangu. Submit tunauweka kwa watoto kwamba atake asitake, atakung'utwa viboko, lazima atii. Lakini mimi kwa Mungu wangu nazikubali tii za aina zote. Ninena utii wa obedient na washuruti. Washuruti kwa maana ya kwamba nitake nisitake, nitamsikiliza Mungu wangu. Jamani, amina. Amina watu wa Mungu. Hii ni namba moja, utii. Maandiko yanasema siku ile ya Pentekoste, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, wote walikuwa mahali pamoja. Huu ni utii. Unajua neno hata, wengine wanafikiri hata maana yake nini?
Sawa na unyenyekevu. Utii unaongozana na unyenyekevu. Utii unaongozana na kusikiliza maelekezo. Bwana atakuwa na wewe na uvuli wa Roho Mtakatifu utatembea na wewe maisha yako yote. Namba mbili, jambo la pili, kama unataka kuwa na mtembeo wa Roho Mtakatifu wa muda mrefu, lazima uwe na umoja na wenzako. Uwe na umoja na wenzako. Haijalishi kuna nguvu kubwa kiasi gani inafanya kazi kwako baba, inafanya kazi kwako dada. Ukitoka kwenye maombi unajisikia kama una moto namna hii, lakini hiyo haiondoi umoja na wenzako. Ukijichomoa kwa wenzako ukawa peke yako, hauwezi kufika mbali. Mnanielewa watu wa Mungu? Na hii ni shida, hii ni shida ya leo. Watu wengi wakishaanza kuona kuna nguvu ya Mungu fulani inatembea juu yao, wanaona ni tiketi ya kuwa peke yake. Anawapuuza wengine, anaona yeye ndio yeye, kama hahitaji mwingine. Nataka nikwambie maandiko yangu yanasema palipo wawili au wamekusanyika kwa ajili ya jina, nami nipo papo hapo katikati. Mwambie jirani yako, mwambie pamoja na kwamba unaona una upako, mimi ni wa muhimu kwenye maisha yako. Mwambie mimi ni wa muhimu kwenye maisha yako. Nime experience kutoka Agano la Kale, wakati Mungu ameamua kufanya mambo makubwa popote pale, Mungu hakutenga mtu awe peke yake hata siku moja. Popote alipomuumba Adamu peke yake hakumbariki, alimbariki akiwa na nani? Na Eva. Na leo mpaka leo. Na nyinyi vijana mabinti ambao hamjaolewa, ukitaka uolewe na mume tajiri hayupo. Olewa na mume wa kawaida, afu mtatajirika mkiwa wote. Utafiti unaonyesha karibu wote, mpaka na mzee Beni, mpaka na mzee Charles ambaye anawahubiria leo, akikueleza mafanikio yake kabla ya kuoa na alivyooa, utayaona mengi anaeleza baada ya kuoa. Si ni kweli? Mungu ndiyo kanuni yake. Hata Kiula yuko pale ananikubalia. Baba Lenati ananikubalia. Mungu hajapanga kumbarikia mtu kwa mibaraka mikubwa akiwa peke yake. Anataka huyu mtu awe timu. Ukijitengenezea kawigo kwa peke yako umekwisha. Biblia inasema siku ile ya Pentekoste walikuwepo, sio alikuwepo, walikuwepo wote pamoja. Hii inaonyesha unity, hii inaonyesha umoja.
Wanakuja na majibu kwa ajili ya kanisa. Unasema mchungaji, unaniambieje? Niulizie hata wanaosoma. Nilimuuliza binti yangu amemaliza form 5 anaenda 6, nikamuuliza umoja pale shuleni, akasema tunao. Kuna wakati tunayashona maswali pamoja, tunaondoa tofauti ya kwamba huyu atakuwa wa kwanza, anataka kuwa wa kwanza, wa pili, wa tatu, lakini tunafanya discussion pamoja, tunakuja kutoka na uelewa wa pamoja. Tukiingia kwenye mitihani unakuta shule ile imepiga A 200. Makofi kwa Bwana Yesu. Kwa nini hao wanatushinda sisi tunashindwa? Unaelewa uko peke yako peke yako. Mwingine anasema hivi, mimi bwana kanisani wanashindaga watu, nikimaliza ibada naondoka. Ondoka, utaondoka kweli jumla. Kuni moja hata kama inataka kuwa mbabe wa kuwaka sana, isipozikoleza na kuni zingine ziwake, inazimika izimike? Itazimika. Sizungumzii umoja wa umbea, umoja wa udaku, umoja wa vimeseji vya ajabu ajabu. Nazungumzia umoja wa kumtumikia Mungu, umoja wa kutembea na nguvu za Mungu. Ninyi mko peke yenu, kila mtu peke yenu. Ninajua kwenye shughuli kila mtu atakuwa na za kwake, lakini panapofika mambo ya rohoni, panapofika mambo ya rohoni, hata kama mtenda miujiza amekutembelea, kama Yesu alivyowatembelea wale wavuvi, waliwapungia marafiki zao mikono kwamba hapa pana samaki, njoni tusaidiane kuzivuta nyavu ziende nje ya ziwa. Tengeneza umoja, mwambie mwenzako tengeneza umoja. Na wakurugenzi mliopo hapa, ningetamani hata wako makanisani kuwe na kikundi fulani, ikiwa naomba pamoja siku fulani, wanakutana naomba pamoja, na muda sio mchache, sio mwingi, tutaomba pamoja hapo. Nataka umshike jirani yako. There is power in the unity. Kuna nguvu kwenye umoja, kuna nguvu mno jamani. Amina. Hata sisi wachungaji mnaotuona tuna nini? Tuna umoja, tunakutana kwa umoja. Biblia inasema kamba yenye nyuzi nyingi haiwezi kufanya nini? Haiwezi kukatika upesi. Anasema mtu mmoja watampiga, lakini wakijiunga wakiwa wengi hawezi kupigwa kama Haruni amepigwa peke yake. Nilikuwa ninawaza hapa nikasema hivi ya kwamba hivi Mungu alishusha angeshindwa kushusha Roho Mtakatifu kwa kila mtu popote aliko? Angeshindwa. Angeshindwa. Siku ile ya Pentekoste mwingine awe shambani huko, mwingine awe wapi, mwingine awe wapi, angeshindwa. Asingeshindwa. Alitaka wawe pamoja. Maandiko naona anasema kaeni humu, na siku ile ile nguvu ikawakuta wako pamoja. Muda usingetosha, ningekusimulia umoja unaotajwa katika maeneo mbalimbali. Tukitaja kwenye ile sura ya 3 ya kitabu cha Matendo ya Mitume, tunamkuta Petro, Yakobo na Yohana saa 9 wanakwenda kusali. Huo ni umoja, huo ni umoja. Tukimtaja Paulo tunamtaja Barnaba, tukimtaja Paulo tunataja na wengine aliotembea nao. Tukiwataja wakina Emmanuel Lazaro, tunataja wakina Kiwia, tunataja na wengine. Huwezi kukuta mtu yuko peke yake. Taja Kulola utataja na wenzake, taja huyu utataja na wenzake. Sema amen. Roho ya umoja iwarudie vijana. Nasema roho ya umoja iwarudie vijana. Nasema roho ya umoja iwarudie vijana. Nasema roho ya umoja iwarudie vijana. Naomba usimame pale ulipo. Rikabashanda na masiki. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh, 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 Yesu.
Siwezi. Mimi siwezi jambo lolote bila Yesu. Imba siwezi. Siwezi. Bila wewe. Imba tena, mimi siwezi. Come on. Mimi siwezi. Oh, siwezi. Siwezi lolote bila wewe. Vijana wa kike shikaneni mikono watatu watatu, na wadada shikaneni mikono watatu watatu, mshikane kwa kuzunguka. Vijana watatu, wadada watatu, shikaneni mikono kwa kuzunguka namna hii, tengenezeni kaduara. Haleluya. Yesu, siwezi. Rabo shanda rabakayas. Hebu mpazie Bwana sauti, omba kwa ajili ya hiyo ndugu yako, mwombee huyo mwenzako, pazie Bwana sauti kwa kunena kwa lugha na ile nguvu iliyo kwa huyo mwenzako katika jina la Yesu. Kama doribasa rabo kamanda shandore robo shani abakanda rabara rabo na mashaka yote kena shandore rabo kamandasa rabara kondaba sharabakayasa. Naachilia nguvu za Bwana, naachilia nguvu za Roho Mtakatifu zikuingie kama siku ile ya Pentekoste. Neno lako Bwana linasema walikuwa pamoja. Angalia, wako pamoja. Nimewafundisha utii, nimewafundisha umoja. Rebo shere rebo kamaite maya zorabo raba kantarabayando ramana koyasa shanda rabakaba sherereko ramana korias ramona monda shanda rabakayasa le kama ya konta, walikuwa wote pamoja. Huo ni umoja. Rabarakaraba, there is unity. Ramona mashaka monda rabakaya senda, katika jina la Yesu naachilia roho ya umoja, ninayakataa matengano katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho ya umoja tembea, roho ya utii tembea kwa jina la Yesu. Roho ya kusikiliza maelekezo itembee kwa kanisa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hii andalabakanda wenzetu ilipaswa wakae pamoja siku 50, wawe mahali pamoja bila kutembea. Huu ni utii usio wa kawaida. Hakuna aliyeenda sokoni, hakuna aliyeenda mtoni kuvua samaki, hakuna aliyeenda shambani, walibaki pale wanasubiri nguvu za Roho Mtakatifu. Raba raba kanda raba saka, mpaka siku ile wakawa wote pamoja, hakuna aliyesubiriwa.
Ukiwa ni mtumishi wa Mungu kijana, unataka kumove kwenda mbali, unataka kuwa na huduma yenye mafanikio, ninakwambia wewe mtu unayefuata maelekezo ya Mungu na ya viongozi wako na kuwaheshimu. Na namba mbili, lazima uwe na umoja. Peke yako utakwenda mbali, peke yako utakwenda mbali. Yesu aliwahi kuwatuma wale wawili, kisha akawatuma wale 70, kisha wakawepo 120, kisha maelfu ya watu. Na Yesu haji kumchukua mtu, anakuja kuchukua kanisa, sio mtu mmoja wala wawili. Mungu anatamani mmoja, na Mungu wangu akubariki uwe na huduma yenye mafanikio katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nami kwa mamlaka ulionipa Bwana kama mwangalizi wa section ya Chanika, ninafungua kambi hili kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki. Amen.
Tumpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya baba yetu mwangalizi kwa kutupatia neno.